Good morning. I hope you're all doing well. Thank you so much for tuning in to Julia Mwende Show. And for those who have not subscribed to this channel, I keep on requesting subscribe, like, share, and comment. And today we are so blessed to have a mom and a pastor in the house. And without further ado, let our guest introduce herself. Karibu mami.
Kwa majina naitwa Pastor Esther ama Esther J. Mwangi na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimedumisha wokovu huu, maana najua kwamba katika wokovu kuna mambo mazuri, kuna mambo mengi ambayo huwa yanafanyika mtu akiwa ameokoka. Mimi nilizaliwa katika sehemu za Keringet upande wa Molo, na nimekuwa na challenges mingi tangu nizaliwe, lakini Mungu ni mzuri, maana nilianguka kwa wazazi ama kwa mikono ambayo ilikuwa mizuri, maana baba yangu alikuwa ameokoka na pia akafanikiwa kuwa mchungaji. Nilipolelewa mahali pale, aliweza kunipeleka shule na nikasoma kuanzia darasa la kwanza hadi la nane na nikaenda form 1 hadi form 2. Sikuweza kumalizia kwa sababu tuliweza kupigwa kule na Wanandi, lakini kwa hiyo yote sikuruhusi hope, maana dadi alikuwa ananitia hope. Wakati ule alikuwa mchungaji, alitulelea vizuri, aliniweka msingi ulio mzuri na akaweza kutuweka vizuri, tukaweza kuenenda kanisani. Na kama haungeweza kwenda kanisani, baba yangu alikuwa anatuambia kwamba tusikae nyumbani, na hata kama hautaenda kanisani anakuambia uhame hapo kwake. Kwa hivyo mimi huwa ninaona ya kwamba baba yangu aliweza kutuweka msingi ulio mzuri, na pia mama yangu alikuwa anatuombea zaidi.
Ukasomea wapi high school?
Nilikuwa nimeenda Keringet High School, maana hiyo ndio ilikuwa karibu na kwetu, lakini for bad luck sikuweza kumalizia kwa sababu mahali baba yangu alikuwa anapata mapato ni kwa shamba, na walipofukuzwa na Wanandi hakuweza kulima tena.
Okay. Na wakati ulimalizia hapo penye umesema ukamaliza, ukaenda maybe ulitafuta kazi.
Nilitafuta kazi wakati nilikuwa msichana, niliweza kutoka nyumbani wakati nilishindwa na kuendelea na masomo, na nikaenda Nakuru mjini, nikakaa huko nikiwa msichana, nikakuwa na hali ngumu ya usichana, nikahaso, nikatafuta nyumba, nikatafuta kazi, nikakuwa na ugumu mwingi sana. Lakini baba yangu alikuwa ananipigia simu, ananiambia ya kwamba ananiombea. Na nikiwa huko, hata kama nilikuwa na muda mgumu, nilikuwa na wakati mgumu, nilikuwa ninakumbuka kwenda kanisani. Na ninaona ya kwamba vile nilikuwa nakumbuka kwenda kanisani, maombi iliweza kunishikilia. Nikaenda nikaanza kufulia wanaume manguo, ninawafulia manguo vizuri na ninawapasia na ninawapelekea kazini mwao mahali walipokuwa wanafanya kazi. Na katika kufanya ile kazi iliweza kuniinua na hata nikaweza kuinua wazazi wangu. Wakati ule katika kufua yale manguo nikaweza kukutana na mume wangu ambaye ni mpenzi wangu wakati huu. Na nilipoenda kwake ili anipe manguo nifue, akaona kumbe mimi nilikuwa msichana mzuri. Wakati ule tulikuwa tunalipa shilingi 3 kutoka town hadi Pondamali. Lakini aliponipa hizo 3 bob, nilikuwa ninamwambia asanti. Akasema kumbe amepata mke mzuri. Na wakati alinipa manguo ili nimfulie, aliniambia hiyo ndio ya mwisho kufua. Na wakati aliniambia hiyo ndio ya mwisho kufua, akaniambia sasa tutaenenda kwangu. Na pale tulipoenda kwake tukasemezana, akaniambia yeye alikuwa ameomba Mungu na alikuwa amejifunga ili apate mke, na sikuweza kujiepusha mikononi mwake. Akanioa, nikawa mke wake mpaka wa leo.
Na wakati wazazi walijua umeolewa walisema aje?
Wakati wazazi walijua nimeolewa, waliweza kunitumania na wakaweza kutuma jirani mwingine ambaye tulikuwa na yeye pale kazini. Akakuja akaniambia, na wakati nilipomwambia mume wangu, aliweza kuongea na mama yake na wakaenda nyumbani wakaweza kujielezea.
Na sasa hivi nitamuita pastor. Wakati huo alikuwa na qualities zenye ulikuwa nazo zenye umelelewa kwa kanisa.
Wakati huo yeye hakuwa na hizo quality juu yeye alikuwa anakunywa pombe, anafuta sigara, lakini nashukuru Mungu kwa sababu tulipopatana na yeye nilimwonyesha kwenda kanisani, nikamwonyesha kuomba, na wakati mwingi Nilikuwa namuhimiza ya kwamba tukaweza kwenda kanisani, lakini yeye alikuwa anapenda kazi ya kwenda Sunday sana. Nikamwonyesha sio vizuri kwenda Sunday kazini, juu katika Biblia imesema ya kwamba tukaweza kutenga siku hii ya Sabato na kuiheshimu. Kwa hivyo nikaweza kumuonyesha kwamba ni vizuri tuwe tunatenga hii siku ya Sabato na tuiheshimu, na yeye akasikia mwito na tukaenenda kanisani, akaweza kusikia neno, akaweza kuhubiriwa na hata akaokoka. Na mpaka wa leo Mungu amemhifadhi. Vile tumeenda hivyo, tumeendelea vizuri, tukapata watoto. Mungu ametubariki na watoto wanne, na katika hawa watoto wanne pia tumewalea katika njia za Mungu.
Mhm.
Na wakati huu mume wangu Mungu amembariki na yeye ni reverend.
Mhm. Na wakati mlioana ulikuwa unajua anavuta pombe, anakunywa sigara, na ni challenges gani ulipitia kwa ndoa kwa mtu kama huyo? Kwa sababu wewe hujalelewa na mtu mwenye anakunywa pombe, mtu mwenye anavuta bangi. Kama wewe ulipitia challenges gani?
Nilijua anavuta sigara na nilijua pia anakunywa pombe. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa na haja ya boma na nilikuwa na haja ya mume, singeona hizo shida. Hata wakati alikuwa anavuta sigara, alikuwa ananiambia nimwakishie na ninampe, na pia ninaenda ninamnunulia sigara, ninamletea, anakunywa pombe tukiwa pamoja.
Mhm.
Na kwa sababu roho yangu ilisikia imempenda, singemwacha na wala singeona ya kwamba yale madhara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maana roho yangu ilimpenda na pia yeye alinipenda.
Mhm. Mhm. Mungu akawabariki na watoto alafu.
Mungu akatubariki na watoto, watoto wakasoma vizuri, akatake responsibility. Chenye ninamshukuru hata kwa wakati huu ni kwa sababu alitake responsibility ya kuwasomesha watoto wangu, na wakati alisomesha watoto wangu alikuwa tayari ameokoka, amempokea Bwana. Kwa hivyo zile challenges ambazo nilikuwa ninapitia wakati hakuwa ameokoka, tayari nilikuwa nimeepuka nazo. Kwa hivyo tulipopata mtoto wangu wa kwanza, wakati ule hakuwa ameokoka, mtoto wa pili hakuwa ameokoka, lakini tulipopata mtoto wa tatu, hapo ndio aliweza kumjua Mungu na akaweza kuokoka, na akawa sasa kuanzia yule wa kwanza sasa ndio hapo akaweza kuwasomesha, akaweza kuwalipia school fees. Huwa ninamheshimu sana kwa sababu ya ile kazi ambayo amefanya watoto wangu wote wako kazi, yule mdogo wako kazi na pia aligharimia. Huwa nashukuru Mungu sana.
Now tell us about the church. Mlifika wakati gani mkaamua mtafungua kanisa, ama nini iliwapush mkaamua mtafungua kanisa?
Wakati tulikuwa kanisani, tulikuwa tumeokoka katika Worldwide Church of God, na wakati tulikuwa huko tulikuwa tunasikia kwamba tuko na mwito. Tukasikia kwamba tuko na mwito wa kufungua kanisa, na yeye mwenyewe ndiye alikuwa na maono, na akaniambia kwamba ndani yake anasikia akiwa na maono, na challenges zikakuwa mingi pale kanisani, maana katika kukataa kazi ya Mungu tulipatana na challenges nyingi sana, na tulipopatana na hizo challenges tukaona it is better to open our church, na ndio sasa tuko katika hili kanisa, na tangu tufungue tumeona uwepo wa Mungu, tumeona nguvu za Mungu zikiwa juu yetu.
Hiyo unajua kuna pale mchungaji pale nje anataka kufungua kanisa, maybe ako na hiyo mwito na anashindwa atafungua aje hiyo kanisa. Challenges ni mingi. Nyinyi mlipitia challenges gani before mfungue?
Before tufungue tulipitia challenges mingi sana, kwa sababu tulikuwa tunasikia ndani yetu tuna mwito, lakini tulikuwa tunakataa.
Mhm.
Hata kama ningesikia sauti ya Mungu ikiniambia kwamba nifungue kanisa, nilikuwa ninakataa. Lakini nikapitia katika challenges mingi sana, nikawa mgonjwa, ugonjwa yenye sikuwa ninapona, nikadharauliwa, kanisani nikatengwa. Wakati mwingine ningekalia kiti, mnione tumepakana na mtu na mke aende kwa kiti ingine.
Hiyo changamoto ikawa ni mingi sana. Wakati mwingine ujumbe ingepelekwa kwa mchungaji ya kwamba nimesema jambo na wala sikuwa nimefanya. Nikaona ya kwamba kama tungekuwa wawili mahali tuongee, kama tumeongea jambo ilikuwa inaniangukia kwamba ni mimi nilisema na wala sio mimi nilisema. Nikapitia changamoto nyingi sana na nikaona hii kazi ya Mungu ambayo ninasema kwamba sitaanza, ni vizuri nianze. Na wakati ule nikaanguka katika mikono mzuri ya mchungaji mwingine ambaye ni bishop wetu, ambaye sasa aliweza kunidirect mpaka nikafungua kanisa. Na ndio maana tuko hapa siku ya leo.
Siku ya kwanza kufungua kanisa, criticism lazima itakuwa. Marafiki walikuwa wanasema aje, negativity lazima itakuwa. Marafiki, majirani walikuwa wanasema nini? Walikuwa wanakupia motisha ama walikuwa wanakudunisha?
Wakati tulipofungua kanisa, marafiki waliweza kutuinukia na tukawa na changamoto nyingi sana, na wakasema kwamba hatutaweza. Changamoto zikaanza kuwa mingi, ijapokuwa kwa upande mwingine ilikuwa kwangu mimi magonjwa ambayo nilikuwa nimegonjeka, wakati nilikubali mwito ikaondoka. Wakati nilikubali mwito nikaona boma imebadilika, nikaona kazi yangu inaenda through. Wakati ule ambao nilikuwa nimekataa huduma, kazi yangu haikuwa inaenda through. Nilikuwa ninaweka kazi, naona ya kwamba ninapata pesa na sijui kwenye zinaenda. Lakini tangu niwekwe wakfu, nikaanza kumtumikia Mungu. Chochote ambacho nilikuwa nacho, nikaona sasa maisha imekuwa mapya. Kwa upande wangu mimi niliona mambo ya ni mazuri. Katika watoto wangu wakawa na makazi, wakaweza kuwa na makazi mazuri. Sasa unaona, kwa upande wangu niliona mambo ni mazuri. Lakini kwa upande wa marafiki, marafiki waliweza kunitenga. Wale marafiki wote ambao nilikuwa nao waliweza kunitenga. Hata saa hizi sina hao marafiki. Na sijui ni kwa nini walinitenga. Wengine nao wakasema hatuwezi, hii kanisa haitaweza kufaulu. Wakaongea maongeo mengi sana. Na siku moja upepo ikakuja mkali sana. Nakumbukaga kanisa ilichukuliwa na ikapelekwa mbali sana. Na watu wengi walikuja wakaanza kutuongea na kutunena maneno mengi, wakasema sisi ni wa devil worshiper. Nikawa na challenge mingi sana. Washirika ambao nilikuwa nao wakati huo wote wakaenda. Kwa sababu hata kama ni wewe hauwezi kaa mahali penye watu wanasema ya kwamba ni devil worshiper. Wakaenda wote. Tena nikaanzia mwanzo. Tukahubiri, hatukukufa moyo. Mungu tena akatuletea washirika wengine. Tukataka sasa kuweka dirisha. Tukatoa pesa. Hawa washirika tena wakaenda na hizo pesa. Tukabaki tena peke yetu. Challenges tumekuwa nazo mingi, lakini hatujaruhusu hope. Kile kitu ninaweza kusema ni ya kwamba kama kuna pastor ambaye anataka wakati huu ama anafikiria ya kwamba anaweza weka hii kazi ya Mungu, na sio kufikiria, asikia kwamba ako na mwito, kwa sababu hii kazi ya Mungu huwezi kufanya kama hauna mwito. Lazima ukuwe na mwito ndani yako, sababu kama mimi sikuwa na mwito ama hatukuwa na mwito, hatungeweza kustahimili. Tungewacha kuachana na hii kazi na tuseme ya kwamba hatutaweza. Mimi naambia ama na advice, kama kuna mchungaji ambaye anasikia akiwa na mwito, ajue ya kwamba hii kazi ya Mungu haitakagi mtu muoga. Ukisikia mambo unakuwa na nguvu. Yale mambo ambayo unasikia watu wakisema ndio inakutia nguvu. Kwa hivyo mimi naweza kumwambia kwamba kama kuna pastor ama kuna mtu wa Mungu anataka kuanzia hii kazi ya Mungu, Awe na moyo mkubwa na awe ameitwa, kwa sababu ni wengi ambao wamejiita, ni wengi ambao wameitwa na watu. Lakini kama umeitwa na watu hauwezi faulu. Lakini kama umejiita tena hauwezi faulu. Lakini kama ni mwito wa Mungu utafaulu.
We all know what's going on in our country about Christianity, mambo yenye imetokea, pastor wamefanya hii, pastor wamefanya hii. To an extent watu wenye wameokoka wame backslide, na wenye hawajaokoka wanasema hawataokoka. Wanasema kanisa ni roho yao. Unaweza waambia aje?
Kwa hawa watu wenye wanasema ya kwamba hawawezi kuokoka ama wengine wame backslide kwa sababu ya mambo ambayo yanaenenda nchi yetu, mimi kile ninaweza kuadvise ni hii: hakuna haja ya kubackslide. Kwa sababu wakati ume backslide umepea shetani nafasi. Na wakati ulikuwa uko kwa Mungu ulikuwa unakemea mapepo. Na ukibackslide haya mapepo sasa ni wakati yatakuwa na nafasi ya kukushambulia wewe. Hakuna haja ya kubackslide kwa sababu wewe na moyo wako ndio wewe ndio unajijua na Mungu ndiye alikuwa anakujua. Na hakuna haja ya kubackslide kwa sababu ya mambo ambayo inaendelea, kwa sababu Mungu ndiye anakujua. Na hata sasa nikiadvise wale ambao wame backslide, ni vizuri wamrudie Mungu, kwa sababu hata saa hii Mungu anawapenda na Mungu anawajali.
Na wenye hawajaokoka?
Na wenye hawajaokoka na wenye wanasema ati kanisa ni roho yao, mimi nikiwaadvise niwaambie ya kwamba kanisa si ni roho yako ndio, lakini ni vizuri kushikamana na watu ama mahali watu wako, kwa sababu ushirika ni kushirikiana. Lazima utafute kanisa mahali ujiunge na watu wengine, ili wakati roho yako imerudi chini unaweza kuinuliwa, unaweza kusikia neno la Mungu na unaweza kuendelea. Kwa hivyo kwa wale ambao wanasema ya kwamba kanisa ni roho yao, mimi ninaweza kuadvise ya kwamba wakaweza kutafuta mchungaji ambaye atakuwa akiwainua kiroho na ambaye atakuwa anasimama na mahitaji yao, kwa sababu hata kanisa kama inaweza kuwa roho, hauwezi ukasimama peke yako na hauwezi ukajiinua peke yako na hauwezi ukajiombea peke yako. Ni lazima kuwe na mtu ambaye anakuinua, anabeba shida zako na anakujali na anakuombea.
Okay. What is leadership to you?
Leadership to me, huwa nasimamilia Bible studies katika kanisani. Napenda Bible studies, pia napenda kusoma Biblia, napenda kuomba. I am the one of huwa ninaomba hapa kanisani na huwa ninashukuru Mungu sana kwa sababu yale maombi yameweza kuniinua.
Nini huwa inakupatia nguvu uendelee? Sababu despite wewe kuwa pastor, bado wewe ni binadamu. Nini huwa inakupatia nguvu ya kuendelea, ya kuface hizo challenges zote?
Yenye inanipea nguvu ya kuendelea wakati mwingi, hata mimi ni binadamu na wakati mwingi huwa ninakuwa chini, roho yangu huwa moyo wangu huwa unainama. Wakati mwingine challenges zinakuwa nyingi nyumbani, challenges zinakuwa mingi katika kazini, na pia mimi ni mchungaji, nataka kutafuta, nataka kusaidia washirika wangu. Kuna ambaye anaweza kuja akiwa na shida na wakati mwingine sina. Kwa hivyo challenges zenye huwa napitia, huwa ninajitia nguvu na ninajitia moyo. Na pia kuna bishop ambaye ni mmoja wangu, rafiki yangu anaitwa Bishop Margaret. Wakati nilipowekwa wakfu alinishika sana, na wakati nikiwa niko chini, huwa wakati mwingi tunapatana na yeye, tunaweza kuongea, ninamwambia challenges zenye huwa ninapitia, na katika maongeo yake ninaweza kuinuka tena. Huwa ananitia nguvu sana katika kifamilia.
What about your strength? Unatoa wapi nguvu?
Nguvu huwa ninaomba. Wakati mwingine ninaomba sana. Wakati mwingi ni wakati huwa ninaomba. Hata kama ninafanya kazi yangu, lazima nikuwe kwa maombi, kwa sababu bila maombi siwezi kupata nguvu. Wakati mwingi hata kama ni asubuhi, Ninakuja kanisani ninaomba, kama ni usiku, ninakuja kanisani ninaomba, nikiwa kwangu nyumbani ninaomba. Hapo ndio ninapata nguvu, kwa sababu bila maombi hauwezi pata nguvu. Bila maombi hakuna mahali unaweza enda, hauwezi pata nguvu.
Ukweli.
Lazima ukuwe unaomba mara mingi, ukuwe ni wakati unaomba. Maana hata Yesu wakati mwingi ni wakati alikuwa anaomba. Kama Yesu hangeweza kuomba, hangeweza kupata nguvu. Kama Yesu hakuwa anaomba, hangeweza kuwaponya wagonjwa.
Na kwa Biblia ni verse gani yako ya unapenda kabisa?
Kwa Biblia mimi napenda Psalms 40 kwa sababu inasema ya kwamba nimngoje Bwana kwa saburi.
Kwa nini? Mhm.
I waited my Lord patiently.
Mhm.
Hiyo ndio hiyo inasema ya kwamba ukimngoja Bwana kwa saburi bila kuona ya kwamba amechelewa, hakika Mungu wetu anakuja. Hata kama ukipita challenge mingi namna gani, ni lazima Mungu akuje. Kwa hivyo hiyo verse ninaipenda sana na huwa inanitia nguvu. Hata wakati nasikia kwamba mambo yamekuwa magumu, ninaona ni kama kwamba watu wameniachilia, ninaona kana kwamba jamii imeniachilia, huwa namngoja Mungu. Kwa hivyo hiyo verse huwa inaninenea zaidi. Na ilininenea hata wakati mume wangu hakuwa ameokoka. Nilikuwa ninamuombea kila wakati, na hiyo verse ikaninenea. Na nikamngoja Bwana mpaka akaokoka. Na hakuna kitu kizuri kama kumngoja Bwana.
Do you have your best sermon?
Yes,
Mhm. Gani?
I have my best sermon.
Mhm.
Wakati tulikuwa tunafungua kanisa,
Mhm.
nikasikia kana kwamba sitamfuata mume wangu.
Mhm. Mhm.
Nikaona ya kwamba hii challenge ni kubwa sana. Lakini nakumbuka wakati nilikuwa sitaki kuingia kwenye huduma, nikasikia Mungu ananinenea. Niliposikia Mungu ananinenea na akanionyesha ni vizuri kumfuata mume wangu ili tuanzie huduma. Na tangu wa leo siwezi nikasahau jinsi nilivyosikia Mungu akininenea. Na hiyo is my best sermon. Juu sitawahi sahau ya kwamba wakati wowote unapotaka kumwacha Mungu ama wakati wowote ambapo unaweza taka kumwacha Mungu, kuna ushuhuda ambaye Mungu anaweza weka ndani yako ambaye hutaweza sahau. Siwezi nikasahau ya kwamba Mungu alininenea siku moja ambayo nilikuwa ninahisi ya kwamba sitaweza kufanya huduma kwa sababu huduma inaweza kuwa wakati mwingine iko na challenge zake, kwa sababu baba yangu wakati alikuwa pastor, nilikuwa ninaona challenges nyingi sana zenye alikuwa anapitia. Wakati mwingine tukiwa tumekaa pale kwa washirika, nilikuwa nasikia wakimunena baba yangu, na nilikuwa nasikia ndani yangu ninahisi ya kwamba ninasikia vibaya. Wakati mwingine wanasema ya kwamba baba yangu kuna mambo ambayo anafanya yenye mimi nilikuwa ninaona ya kwamba hafanyi. Kwa hivyo nikiingia huduma nilikuwa ninajua kwamba kuna challenges ambazo mtu huwa anapitia. Na nilipokataa Mungu akaninenea. Na hiyo ni sermon ambao sitawahi sahau ya kwamba ukikataa huduma pia Mungu hunenea mtu.
Kabla uweke maamuzi, before you make your decision, uamue ufanye nini, ni nini huwa una what's your take, what is your style before making any decision?
Kama sija make any decision, huwa ninasikiliza dhamiri yangu. Wakati huwa ninataka kusaidia ama wakati huwa ninataka kufanya decision yoyote, huwa kwanza ninaomba, alafu huwa ninapenda kusikiliza dhamiri yangu sana. Kama itaniambia ndio, basi ninafanya hilo jambo, na kama dhamiri yangu itaniambia hapana, sitafanya, kwa sababu Wakati mtu ameokoka, kuna kitu Mungu anawekaga ndani yake, na Mungu huwa anaweka dhamiri ya mtu uhai, na hiyo dhamiri lazima ufanye kazi nayo wewe ukiwa binadamu. Kwa hivyo ninapofanya decision yoyote, lazima nisikilize dhamiri yangu. Ikiniambia saidia ama enda mahali fulani, huwa ninaenda. Na nisipofanya vile dhamiri yangu inaniambia, wakati mwingine huwa ninapata challenges.
Sasa Pastor, hii kanisa ilianza lini? Kanisa ilianza lini?
Hii kanisa yetu ilianzia 2018 tarehe 29 mwezi wa 8.
Hiyo ni almost 5 years and above.
Hiyo ni almost 5 years and above.
Kwa hizo period za 5 hizo za miaka 5, ni nini umefanya ya maana yenye huwa inakupush? Your greatest thing that you have ever done in this church.
Yenye nimefanya yenye huwa nasikia kwamba inanitia motisha, nimeweza kuhubiria watu wengi na wameweza kuokoka. Hiyo ndio imenitia motisha na ikanitia nguvu, kwa sababu watu wengi wameweza kusikia mwito na wakaweza kumkubali Bwana kama mwokozi wa maisha yao. Hiyo imenitia motisha sana. Tumepata youth, tumepata hata watoto wa Sunday school, na pia tumepata walimu wazuri wa Sunday school. Hiyo ni jambo ambayo inaniweka motisha wakati ninapoona tukiendelea na Mungu katika hiyo njia. Pia tumeweza kujenga kanisa. Wakati ule tukianza kanisa tulikuwa katika kanisa iliyo ndogo, na sasa wakati huu tumeweza kufanikiwa, tumeweza kujenga kanisa na tunafurahia Mungu sana. Ikawaje hata kujenga kanisa sio rahisi, lakini Mungu ametusaidia. Kwa wale washirika ambao Mungu ametupea, Mungu ameweza kuwapa nguvu, ameweza kuwafungulia milango na tukaweza kujenga kanisa tukiwa unity. Na mpaka mahali tumefika tumemuona Mungu.
Pastor, kuna mahali mtu pastor ameanzisha kanisa. Hizo challenges zenye anapitia, maybe anaona ata give up, ama maybe amefunga kanisa, ama amekaa anaona kanisa haigrow, wenye walianza bado ndo wako. Nataka uangalie ile kamera, umchallenge, umwambie jambo asi give up.
Pengine kuna pasta hapo ambaye amefungua kanisa na hiyo kanisa haikuendelea na akarusi hope na akaona ya kwamba ni heri afunge kanisa. Kwa yule ambao saa hizi ako kanisani na anaona ya kwamba anajaribu kuhubiria watu na hawakuji, ningeweza kumtia motisha nimwambie ya kwamba akaweza kumngoja Mungu. Katika Psalms 40 inasema ya kwamba Daudi waited for the Lord patiently na Mungu akakuja. Kwa hivyo wewe ambao mnaanza kanisa, ningeweza kukuhimiza katika hiyo Zaburi 40 ukaweza kumngojea Bwana, kwa sababu Mungu ni lazima, kama uko na mwito ya Mungu atakuletea washirika na Mungu ataweka kila jambo katika maisha yako na hauta regret kumfanyia Mungu kazi. Usife moyo. Mungu hataki wale waoga. Ukiangalia katika Biblia, Mungu amesema ya kwamba uwe hodari. Aliambia Yoshua ya kwamba akawa hodari. Hata wewe ambao umeanzia kanisa na unaruhusi hope, ningekwambia kwamba uwe hodari kama Yoshua na ukaweza kumngojea Bwana na atakuletea washirika. Amen.
Kuna hapo nje, kuna youth, kijana ama msichana. Maybe ametembea huko nje, amepatana na wanaume wenye hawajamfurahisha. So ameamua atakuja kutafuta kanisa. Amekaa, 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 ameona hajapata kenye alikuwa anataka, aka give up. Kwa wale wenye wanakuja kanisa juu ya sababu, unaweza waambia aje?
Mi naweza kuambia kama kuna wale wanakujaga kanisa kwa sababu huko nje aliona ya kwamba sio kuzuri, akajaribu kutafuta mume mzuri akakosa, aka give up, akakuja kanisani. Ningewahimiza ya kwamba ukija kanisani usikuje kwa sababu ya jambo fulani, kwa sababu ukija kwa sababu ya jambo fulani, ukikosa hilo jambo utaweza kurudi nyuma. Ningewahimiza ya kwamba wakija kanisani wakuje kama wanamtarajia Bwana, kwa sababu Bwana anaweza kubadilisha maisha. Na niwaambia kwamba hata kama ulikuwa umepata mume Na ukafika katikati, safari ya kuwa katika nyumba ikafika mwisho, Mungu hajamalizana na wewe. Hata ukija katika kanisani ukiwa na lengo ya kwamba utamtafuta Mungu, Mungu ana njia na anaweza kukutengenezea njia, na pia Mungu anaweza kukupa mume, maana Mungu ana waume katika kanisani. Lakini unapokuja kanisani, kuja ukiwa na lengo moja ya kumtafuta Bwana, nawe utampata madamu anapopatikana. Amen.
Mom, kuna msichana mahali amekaa, ameolewa, amejitunza venye ulikuwa umejitunza. Maybe akaenda akapatana na kijana mwenye anatumia dawa za kulevya, wameoana, wamekaa 2 years. Ndo akakuja akarealize huyu anavutaga bangi, huyu anakunywaga nini sigara. Aka give up ama anataka ku give up. Unaweza mwambia aje?
Kwa huyo ambaye wamekutana na kijana ambaye anavuta bangi, ambaye anakunywa sigara, mimi ningeweza kumuadvise asimuache. Sababu kama mimi ningewacha mume wangu, hangeweza kukombolewa. Ningemuadvise ya kwamba akaweza kutafuta kanisa na kanisa iliyo na msingi mzuri. Na akiendelea kumwombea mume wake, anaweza kuachana na hizo mambo zote. Na tumeona wengi wakiwacha kunywa pombe, wengine wanawacha kunywa sigara, na wengine pia wanawacha kunywa bangi, na Mungu anawakomboa. Katika wale ambao wanaolewa na vijana ambao wanafuta hizo vitu zote, unajua hawa ni watoto wetu. Na siwezi nikakuadvise ya kwamba ukaweza kumwacha kwa sababu labda anakupenda. Na kama anakupenda, endelea kumuombea, maana Mungu anaweza kila jambo na Mungu anaweza kumbadilisha. Na baadaye utakuja kufurahia jinsi mimi ninavyofurahia. Wakati huu mimi ninafurahia, nimepata raha. Na kama mume wangu ningeweza kumwacha kwa sababu anakunywa pombe ama anafuta sigara, wakati huu singekuwa ninafurahia. Kwa hivyo mimi siwezi nikamuadvise amuache, siwezi nikamuadvise amuache, lakini ningemuadvise aendelee kumuombea na pia aendelee kumuombea.
Jina yako?
Sasa juu kabisa.
Kwa majina yangu naitwa Rosemary Omoyo na nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu kwa sababu nimemuona katika maisha yangu na niko na kila jambo ya kumshukuru Mungu.
Unaenda kanisa gani?
Mimi kanisa yenye nashiriki naitwa In Christ Ministry ya Reverend Pastor Joseph Mbowa na mama yetu Esther Njeri, na nimeona Mungu nikiwa katika hayo madhabahu.
Mbona ulichagua kwenda Christian Ministry?
Nilichagua kwenda In Christ Ministry kwa sababu mama yetu aliweza kunihubiria, nikasikia ni vyema niingie katika madhabahu haya.
Na ni mabadiliko gani umeona kwa maisha yako, maybe kwa ndoa yako tangu uingie kwa hii kanisa?
Mimi kwa upande wangu nimeona mabadiliko makubwa kwa sababu nimemuona Mungu akitenda. Nilikuwa nakaa maisha wakati kabla nikuje hapa kwa hii church, maisha yangu ilikuwa ya kuteseka, maisha yangu haikuwa mzuri, lakini tangu niingie katika hii madhabahu, ukweli ni kwamba nimemuona Mungu katika nyumba yangu.
Ukiambiwa describe pastor na reverend, unaweza wa describe watumishi wa aina gani?
Naweza wasema ya kwamba ni mapasta wazuri, ni mapasta ambao wanajali watu. Ukienda kumwelezea shida yako, anakusaidia. Hana mambo mengi. Na yeye katika kanisa yake anakuambia ukweli. Kama unatenda dhambi anakuambia hii ni dhambi, wacha. Na kama unasikia unaacha hiyo dhambi, unafanya yale mazuri.
Mi hapo nje kuna mama mwenye hajaokoka, mwenye nimeelezea pastor juu ya hii mambo inaendelea katika mambo na Christianity, tunaona kwa news venye watu wana comment Facebook, kuna wenye hawajaokoka huko nje wa mama, na before maybe walikuwa wanatamani kuokoka. Unaweza wa advise aje?
Mimi kitu yenye naweza waambia, waache kukufa moyo. Kitu ya muhimu kwanza, aokoke. Kuokoka ni kitu mzuri. Kwa Yesu ni kuzuri. Ukitaka kila kitu, kila unataka kupata kwa Yesu, lazima utapata. Waache kuangalia vile dunia inaenda, wajiangalie wao wenyewe, waamue kitu moja, kwa sababu ukweli ni kwamba kwa Yesu Ni salama kabisa.
Ni salama.
Ukiwa kwa Yesu uko sawa kabisa.
Unapata kila kitu.
Kila kitu kenye unataka utapata.
Tumeshukuru. Asante kwa hiyo masaa umetupea. Hatuchukulii kama ni jambo la kawaida. Ubarikiwe sana. Sisi wenye tunasema ati tutaokoka ama tutakuja kanisa kwa sababu ya mambo inaendelea, tumejua sasa. Tusifuate mawimbi.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Na ubarikiwe.
And thank you.
Tulianza, hii ndio gate yetu. Watu wakikuja huwa wanaingilia katika hii gate. Magari huwa tunapaki hapa hata kama hatuna parking kubwa. Na pia tulianzia hii kanisa wakati hatukuwa watu wengi, tulianza hii kanisa. Na ukiangalia ni kanisa ambayo ilikuwa sio kubwa sana, na tukawa na washirika kadhaa, tukaweza kusoma huku, tukaweza kuwa tukakuwa wazee kama watano na wamama wakakuwa kama 10, halafu watoto wakakuwa wengi. Na vile tuliona ya kwamba tunaendelea kuwa wengi, tukaamua sasa ni vizuri kupanua kanisa.
Mhm.
Na tulipoamua tupanue kanisa, tukaanza kuchanga. Tukachanga pesa kidogo kidogo, tukiwekaga, na Mungu ametusaidia.
Mhm.
Ukiangalia saa hii tumeweza kuanza huu mjengo.
Mhm.
Na hata kama hatujamaliza, Mungu ametusaidia. Tumeweza kuweka msingi ulio mzuri, sasa tukaweka msingi wa mawe, na tunatarajia kwamba hata hapa tutakuja kumaliza. Hapa hivi tunataka tumalizie vizuri. Kuna design ambayo tutaweka hapa, na pia hii nyumba kwa sababu tuliwachia watoto wetu, tunaona ya kwamba tutaweza kuipanua kidogo ili watoto wanaposoma wasikuwe wanafinyana sana. Na pia tunatarajia kwamba hata hii plot iliyo hapa next, tunatarajia Mungu atatupa na tutaweza kununua.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Mungu wetu ni mzuri.
Mhm.
Hii ndio compound yetu, hata kama si kubwa, tunaambia Mungu ni asante. Katika hii compound hapa ndio watoto wetu huwa wanachezea, walimu wetu pia huwa wanacheza na watoto wetu hapa, na hata kama si kubwa, huwa tunashukuru Mungu kwa sababu pia tunamtarajia atatupanua. Na tukienda
Twende tu mbele.
hivi tunaona ya kwamba pia hapa tumeweza kumwaga material. Hizi ni mawe ambayo tumeweza kumwaga, na tunatarajia kwamba tutaweza kujenga ile ni ghorofa ambayo tumechukua, maana tumeweza kugawanisha watoto wetu kule juu. Ile ni ghorofa yenye iko juu, na huko ndio watoto wetu watakuwa wanasomea.
Mm.
Wale mabarehe tumewagawanisha, na Mungu akitusaidia watakuwa wanasomea huko juu.
Okay.
Kwa hivyo tumejipanga vizuri, na katika Mungu akitusaidia tunaona ya kwamba next year watoto wetu watakuwa wanasomea huko.
Mm. Amen.
Na tukiendelea hivi, hizi ni vyoo vyetu, vyoo vyetu ziko hapo, na pia hapa tuko na mahali kidogo ambapo ni kitchen, ni kitchen ndogo hapo, na pia hii ni ghorofa.
Mhm.
Hii ndiyo njia ghorofa ya kupanda huko kwa watoto wetu, na hii ni mlango ya mapasta huwa wanaingilia hapa, na hii ndio madhabahu yetu. Madhabahu yetu ni kubwa, na hata kama hatujaimalizia, tunajua ya kwamba muda usio mrefu tutaimalizia for God wish. Kwa hivyo tunajua ya kwamba kila jambo itaweza kufanyika. Tumeweza kujenga hili jengo vile mnaliona hivi, hata kama hatujaweza kumalizia, hatujafanya finishing, lakini tungali tunamgoja Mungu, maana atatusaidia. Hata kama tumepitia challenges mingi sana wakati huu, pesa hakuna, lakini kwa Mungu kila kitu iko.
Amen.
Tunatarajia kwamba huku chini tutaweka tiles mpaka huko mwisho tutaweza kuweka tiles, na pia pale huwa kuna vestry yetu.
Pale ukiangalia hivyo kuna vestry hapo, na viti zetu ni hizi. Washirika huwa wanajaa hapa, na tunajua kwamba wengi watakuja na kanisa itaweza kujaa.
Amen.
Amen.
Amen.